Marais marafiki waliosalitiana na kuuana. Hakuna kiumbe kibaya cha kuogopwa na mwanadamu yoyote katika ulimwengu huu kama mwanadamu mwenzake. Haijalishi ni ndugu wa karibu, ni ndugu wa damu, ndugu wa kufikia, jirani au ni rafiki. Usaliti haujawahi mwacha mtu salama. Hii inajidhihirisha katika kundi la siri la wanajeshi wanasiasa waliokuwa na ari ya uongozi. Wakiwa bado vijana wadogo wenye nguvu na matamanio ya kuiona nchi yao ya Burkina Faso inasonga mbele, wakaungana na kuweza kupiga chini utawala wa Rais Sangoulé Lamizana, ambapo Saye Zerbo akawa rais wa Burkina Faso na huku Sankara aliteuliwa kuwa waziri wa habari katika jeshi. Uongozi wa Saye Zerbo ulikuwa na kashikashi nyingi na mambo mengi meusi kiasi cha wengi kuchukia vijana wa kundi la Rock. Wakaingia kazini na kusababisha mapinduzi ya kijeshi yaliyopelekea Jean Baptiste Ouedraogo kuingia madarakani na rais huyu akampa Sankara cheo cha waziri mkuu. Wakati huu kundi la Rock lilikuwa limeshaiva na walikuwa na uzoefu wa kutosha wa kuongoza. Kwa pamoja wakaweka imani yao kwa Sankara ambaye alionekana kuwa ni kijana mwadilifu na mchapakazi. Hivyo mwaka 1983 wakafanya mapinduzi mengine ya kijeshi na Sankara akawa rais. Kuanguka kwa Sankara kulikuwa na sababu nyingi, ila Rock ilichangia kwa kiasi kikubwa na ni wao ndio waliompindua na kumuweka madarakani. Hivyo mwaka 1987 walifanya mapinduzi na kumuua Thomas Sankara, rais kijana machachari. Wahusika katika usaliti huu ni pamoja na wa kwanza, Blaise Compaoré aliyefahamika kwa jina la utani kama Handsome Blaise, rais handsome kuliko wote barani Afrika. Alikuwa ni rais wa Burkina Faso kuanzia mwaka 1987 mpaka mwaka 2014. Kabla alikuwa ni mshirika mkubwa katika utawala wa Thomas Sankara katika miaka ya 1980 mpaka mwaka 1987. Aliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyopelekea Sankara kuuawa. Alishinda chaguzi za mwaka 1991, 1998, 2005 na ule wa 2010. Tamaa zake za kutaka kubadilisha katikati ya Burkina Faso kukaibuka maandamano ya mwaka 2014 yaliyopelekea kujiudhuru na kukimbilia Ivory Coast. Na mhusika wa pili ni Henri Zongo. Alikuwa ni mwanasiasa na mwanajeshi aliyekuja hudumia kama waziri wa michezo katika utawala wa Rais Sankara. Aliungana na Sankara, Lingani na Blaise katika kufanya mapinduzi ya kijeshi yale ya mwaka 1983 na kumweka Sankara madarakani. Mwaka 1984 akashiriki katika mgomo wa Afrika katika michezo ya Olympic iliyofanyika nchini Marekani. Baadaye akahudumu kama waziri wa uchumi katika utawala wa rafiki yake Rais Blaise. Alifariki tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka 1989. Chanzo cha kifo chake ni adhabu ya kifo iliyotolewa na rafiki yake Rais Blaise. Na mshirika wa tatu ni Jean Baptiste Boukary. Lingani alikuwa ni mwanajeshi na mwanachama wa kundi la siri la Rock na alishiriki kufanya mapinduzi ya kumweka Sankara madarakani na pia kumpindua Sankara na kumweka Blaise madarakani. Yaani jamaa alikuwa ni kigeugeu, ila na yeye hakukaa sana, akauawa na Rais Blaise aliyemweka madarakani. Sababu za kuuawa kwa Zongo na Lingani ni kwamba Rais Blaise alitaka kufanya mabadiliko ya sheria za uchumi wa nchi, ambapo viongozi hawa na marafiki wasaliti wa Sankara hawakukubaliana na rafiki msaliti mwenzao na wakaonesha dalili za kutaka kufanya mapinduzi, ingawa hawakukuwa na ushahidi wa kutosha. Blaise kwa kuwa anawajua vyema, akaona awawahi kabla hajawaiwa. Vijana wa kisasa wanasema umbwa imekula umbwa. Na hiyo ni sehemu ya tatu ya historia ya nchi ya Burkina Faso na kiongozi mahiri na rais aliyekuwa akiitwa Thomas Sankara. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata story nyingi zinazokuja. Mimi naitwa George Mirambo, utanipata katika Instagram pamoja na Facebook.